Baadaye kuna sehemu nitakuwa naye, nitapima afya yake ya akili, ikiwezekana tawasha gari yangu nimpeleke ile hospitali.
Eh. Eh.
Ila legendari, katika hali ya kawaida Haji alikuwa katika wakati mgumu sana endapo Yanga asingepata mafanikio ambayo ameyapata. Ya, kabisa, kwa maana ya ubingwa angekuwa katika wakati mgumu sana.
Unajua wakati mgumu asiwe nao Aucho na wakina Bangala awe nao yeye. Haji kinachomponza ni mdomo wake. Sasa yeye ni shield. Unajua, lakini Haji anajua kuwalinda wachezaji na viongozi.
Ya, kabisa.
Kwa sababu lawama ambazo wanabidi wapewe watu wengine, ila kwa sababu ya mdomo wake huwa zinamjia yeye zaidi kuliko hao watu wengine.
Unajua wakati anaondoka Simba anajiunga na Yanga, nilitengeneza taswira ya makala fulani hivi kuelezea kwamba pengine ikienda tofauti na vile ambavyo wana Yanga msimu huu wanahitaji mataji, alafu Haji yuko pale. Kwa akili tu ya kawaida, nakumbuka kuna siku pia alikuja hapa, nimuuliza swali dogo, pengine Haji, wananchi wanakuchukuliaje na pengine msipotoa taji lolote utakuwa katika hali gani? Alijibu vizuri tu kwamba wanayanga, wananchi, si kwamba mimi kujiunga kwao basi nimewapelekea taji. Ile nilimuuliza swali kwa kumkinga yeye na alinijibu vizuri sana, kwa sababu naamini mashabiki wa soka nchini Tanzania wangeanza kusema Haji Kirusi huyu bwana, huyu Kirusi huyu.
Itategemea na amewafanyia kazi kiasi gani. Lakini vile vile Haji anakuwa na bahati na timu zenyewe zinakuwa nzuri.
Ndio.